Yes bana, tunazungumza michezo wakati huu mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya TRA kutamatika pale jijini Arusha na mchezo huo kuisha kwa sare ya bila kufungana, kila mmoja kuondoka na alama moja. Tukiwa na mbukuzi wa soka, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, tunakwenda kunena na kuchambua kinaga ubaga namna ambavyo mchezo ulikuwa. Tathmini fupi, mchezo ulikuwaje? Young Africans kushindwa kupata alama tatu ama TRA kushindwa kupata alama tatu. Mbukuzi, uko vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu.
Inachapwa live hapo.
Bila shida yoyote, yani mpaka ikome yani. Inachapwa live mpaka ikome. Na ndio kazi zetu hizi, lazima tufanye.
Hakuna kuomba maji kaka.
Ah, hiyo kaka haina kupumua hiyo. Mwanzo mwisho kaka.
Sawa bwana, tuanzie hapa. Mara baada ya mchezo kutamatika ni sare ya 0-0.
Yes.
Sare nyingine hii kwa Young Africans dhidi ya Azam ilikuwa kama hivi na leo hii dhidi ya TRA. Tathmini fupi ya mchezo kabla tujaingilia kuchimba na kudigi namna ambavyo walimu wamefeli kwa pande zote mbili, namna ambavyo kwenye kutafuta matokeo.
Kwa maana tathmini ya kiufundi leo hii Young Africans hawakucheza vizuri, walicheza vibaya. Na hawakudeserve kupata matokeo yoyote ya ushindi. Hiyo yote ni kwa sababu ya vitu vitatu. Kwanza, uwanja. Uwanja ulikuwa hauruhusu wao kucheza ule mpira ambao wamekuwa wakiucheza siku zote, kwa maana ya possession based, kwa maana ya kupossess zaidi mpira, kwa kufanya build up kuanzia nyuma, kuwafungua wapinzani. Kwa hiyo uwanja ulikuwa unawaforce Young Africans kucheza mipira mirefu ama crosses, kuweza kupiga vichwa na kuweza kufunga. Na kwa bahati nzuri Almanusra wafanikiwe. Kuna cross moja ilipigwa na Attohoula kwa Siao second half. Emmanuel Mwanengo akafunga, lakini ilikuwa ni offside of course, na ilikuwa ni offside kweli. Umeona? Lakini nyingine pia alipiga cross tena Attohoula kwa Siao akapiga Emmanuel Mwanengo ikatoka nje. Kwa hiyo ilikuwa ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ilikuwa ni mipira iliyokufa. Lakini hawakupata sana mipira mingi kwenye nani karibu na boksi la TRA. Leo TRA walikuwa bora sana kutokuruhusu kufanya makosa mengi kwenye box lao na kucheza fouls ambazo zingewaletea shida kubwa sana kwenye lango lao, na mwisho wa siku Young Africans wangeweza kupata chochote kitu. Hata kwa Tabora, kwa maana TRA na wenyewe pia ndio ilikuwa njia yao ya kuweza kupata magoli hata wao, kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kupossess mpira kwa muda mrefu. Kwa walikuwa wanategemea mpira mirefu na walimweka Mapaka kama mshambuliaji wa mwisho, ambapo leo wamewasumbua sana mabeki wa Young Africans kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Frank Assinki. Na Almanusura awaletie shida kubwa sana kwa sababu kuna muda second half, kwa sababu kipindi cha kwanza hakukuwa na mashambulizi yale ya hatari sana, tofauti labda na Ramadhan Chobwedo ambaye muda mwingi sana ile individual brilliance yake ilikuwa inawapa wakati mgumu sana Young Africans. Kuna muda alipiga penetration pass, mwamuzi akasema ni offside, lakini pia haikuwa offside. Subira vizuri, kuna muda alikuwa anaingia mwenyewe, wanamchezea fouls. Kwa kifupi, Chobwedo aliwasumbua sana kipindi cha kwanza mpaka kuja kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili Mapaka aliwasumbua sana wale mabeki wakati, kwa sababu mpira mirefu ilikuwa ikipigwa, yeye anajaribu kupiga kichwa, au mpira wa pili ukidunda, yeye alikuwa anajaribu kuwini na kuweza kuwasubiria mawinga wake ili waweze kufungua, aweze kuwapigia kirahisi, waweze kushambulia. Bahati nzuri uhodari wa kipa Djigui Diarra alikuwa imara sana. Dakika za mwisho kama isingekuwa ni ubora wake yeye, sasa hizi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Na ukweli ni kwamba Young Africans mpaka hivi sasa inasalimika kuwa unbeaten kwa sababu ya ubora wa Djigui Diarra. Kuanzia mechi ya Simba kuja mechi ya Azam nakumbuka, ukija mechi ya nandi Ya Prisons hapana, hawakupata kabisa ushindani.
Prison pia.
Ya ukija mechi ya leo dhidi ya TRA, trust me, Djigui Diarra amefanya saves za maana sana. Na moja kati ya saves alizoifanya ni saves ya mwisho kabisa ambayo kiuhalisia kama usingekuwa ni ubora wake sasa hizi tungekuwa tunazungumza kitu kingine. Lakini kama haitoshi pia kuwakosa mabeki kama Ibrahim Bacca na Dickson Job, kuna namna ambavyo ile safu ya ulinzi ya Young Africans imesheki. Kwenye uti wa mgongo wa Young Africans, eneo la ulinzi ni eneo muhimu mno na ndio limewapa ubingwa Young Africans na kuwafanya watawale mpira wa miguu wa Tanzania kwa muda mrefu. Leo Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Assinki kuna muda walikuwa wanafanya makosa ambayo kama TRA wangekuwa bora, trust me, kama wangekuwa bora TRA walikuwa wanatakiwa hata waondoke na goli moja. Lakini pia isingekuwa pia ubora wa Djigui Diarra kwenye kusahihisha hayo makosa, kuna namna ambavyo leo tungekuwa tunazungumza mengine kuhusiana na Young Africans. Subira vizuri. Kwa kukosekana kwao leo hii Ibrahim Bacca na Dickson Job kulifanya Young Africans kuwa na udhaifu haswa pia kwenye kufanya build up, kwa sababu ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto sio mzuri kwenye kufanya build up kuanzia nyuma, Frank Assinki alikadhalika. Kwa kuna muda ilikuwa inawalazimu kupiga mipira mirefu tu. Kuna muda wakawa wanatumia crosses kupitia Mohamed Hussein Tshabalala, kupitia Attohoula Kouassi Yao, lakini bado ikawa ni ngumu. Lakini eneo lingine ambalo Young Africans wangeweza kufanikiwa zaidi ama TRA ilikuwa ni hiyo individual brilliance. Tuliona kwa Chobwedo, lakini leo tulikuwa tunategemea tuone pia kwa Pacome, lakini Pacome leo hii alikuwa ni wa kawaida mno. Yaani katika mechi ambazo Pacome kacheza kawaida, ukiacha mechi ya Azam FC ya leo pia nafikiri ni kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Pacome hakuwa katika kiwango kizuri, na roho ya Young Africans ni Pacome Zouzoua. Ili Young Africans iweze angalau kupata matokeo mazuri, ni lazima Pacome Zouzoua awe katika kiwango bora. Na hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Young Africans ubora wa kikosi chao umeshuka, quality imeshuka. Young Africans kuna baadhi ya wachezaji wasipoperform, wasipokuwa katika ubora, trust me, kupata kwao matokeo mazuri imekuwa ni tabu. Labda wawekewe grisi kidogo kwenye baadhi ya mechi kama jinsi ambavyo ilivyokuwa mechi ya Tanzania Prisons. Na nakuhakikishia mechi ya Tanzania Prisons na yenyewe ilikuwa ni mechi ngumu kwa Young Africans, na pengine tungeona Young Africans wakiulizwa maswali mengi magumu kama ile mechi ingechezwa wapi? Mbeya. Lakini kwa sababu bodi ya ligi waliwapa wakati mgumu sana Tanzania Prisons, waliotengeneza mazingira magumu sana Tanzania Prisons. Mechi ikahamishwa sijui kupelekwa Tabora, mara kuletwa sijui Dodoma, Prisons wakawa wamechoka. Young Africans wakapata urahisi wa kwenda kucheza ile mechi, na ndio maana Young Africans wakaweza kupata hata ushindi wa goli 1-0. Tena goli moja lenyewe ni kwa sababu ya foul. Sio vizuri. Lakini in terms of performance, Young Africans hawana performance nzuri tangia mechi ya Simba kuja mechi ya Tanzania Prisons. Walishinda kwa sababu mechi iliwekewa Greece, Prisons walichoka. Ukiangalia pia na nafasi waliokuwepo, lakini ukija pia mechi ya Azam FC, mechi ya TRA, Young Africans unaona kabisa kiwango kimeshuka, hawaperform katika kiwango kizuri. Huo ndio uhalisia. Sio vizuri. Wasisingizie kuhusiana na ratiba. Young Africans hawana kikosi kipana.
Na leo kulikuwa kuna midondoko mingi sana katika mchezo wa leo, siku ya leo wachezaji wengi walikuwa wanadondoka dondoka, na kama Prince Dube akatoka. Na hapa pia unazungumzia kuhusiana pia na uchovu wa ratiba ambayo ipo. We kwako hii haiwezi ikawa ni pointi kwamba ni inakuwa inawafanya Young Africans kucheza chini ya kiwango siku hii ya leo?
Young Africans ni timu kubwa. Yaani mimi nikisikia Young Africans wanalalamika kuhusiana na ratiba, naona kama ni aibu hivi, kwa sababu jamani, kuna hizi timu zenye level ya kati zinatumia usafiri wa barabara. Young Africans wanasafiri kwa kutumia ndege. Wanatoka hapa nusu saa wamefika sehemu fulani. Kuna timu zinasafiri kutoka Arusha inaenda labda Tabora, ikitoka Tabora inarudi labda tuseme Mbeya, ikitoka Mbeya inaenda Ruangwa kwa kutumia usafiri wa barabara, na yenyewe inabidi wacheze kwa takriban masaa 72, na kuna baadhi ya timu inawezekana wanacheza hata hayo masaa 72 hayafiki. Wao sasa watalalamika vipi? Lakini ratiba hili tulijua litakuja kutokea kwa sababu iliharibika tangia mwanzo. Jamani, watu wasahau ya kwamba hii ratiba iliharibika tangia mashindano ya AFCON, yakaja mashindano ya Chani na Mapinduzi. Hii ni ratiba ambayo vilabu vilijua kabisa vitakuja kulipa gharama zake. Sasa gharama yake ni ipi ambayo Young Africans walipaswa kulipa? Ni kuwa na kikosi kipana. Leo hii nikukuuliza, Frank Assinki amecheza muda gani Young Africans? Tuongee ukweli.
Kitambo sana.
Bakari Nondo Mwamnyeto amecheza muda gani Young Africans?
Ndio.
Si mna vizuri. Yaani kusema kwamba amechoka Bakari Nondo Mwamnyeto. Serious. Haya. Tuongee ukweli. Mohamed Damaro Camara si mchezaji kaingia dirisha dogo hapa.
Ndio.
Si mna vizuri. Lakini kama haitoshi, Allan Okello, Emmanuel Mwanengo, Buba Jammeh
Kwa maana Kabwe tunaifuta sababu ya kwamba wakisema uchovu wa mechi back to back pamoja na majeraha ambayo yanaikabili kikosi chao, tunaiondoa hiyo sababu, haipo kabisa, kwa maana iwe miongoni mwa sababu kubwa kwa wao kupoteza michezo kadha wa kadha.
Ndio kikosi.
kabisa. Yaani kwenye kupoteza hii sababu iondolewe, lakini ni sababu ambayo ina mashiko. Mechi back to back sometimes inakupa fatigue kwa sababu unakuwa unategemea kikosi chako cha wachezaji bora wale wale. Of course hiyo ina matter kwenye mpira wa miguu.
Kwa sababu mpira wa miguu ni science, sio vizuri eh? Of course kabisa hiyo ni sababu ya msingi ambayo kiuhalisia ukiwasikiliza wana hoja, lakini hoja yao inakufa kifo cha kawaida, kwa sababu Young Africans ni timu kubwa, ni klabu kubwa, imesajili wachezaji 30 ambapo kiuhalisia kuna wachezaji wengine wako nje hawajacheza kwa muda mrefu, ulitegemea waje kuwa backup ya hawa wachezaji wengine ambao wapo. Leo hii tuongee ukweli, quality ya Emmanuel Mwanengo unaweza kulinganisha na Depu na Prince Dube. Ina maana Young Africans kuna eneo kwenye upana wao wa kikosi quality imepungua. Buba Jammeh ambao ameenda kumsajili dirisha dogo, ulitegemea Pacome Zouzoua ameumia aje Buba Jammeh kumreplace, lakini ukiangalia quality ya Buba Jammeh na Pacome Zouzoua, jamani, si mbingu na ardhi. Young Africans wanaweza vipi kusurvive na kuweza kupata hayo matokeo mazuri? Haya, njoo kwenye eneo labda tuseme la backline. Kaumia Ibrahim Bacca, kaumia Dickson Job. Hivi tulitaka yani tulitegemea kwamba Dickson Job na Ibrahim Bacca wangecheza tu milele tu bila kuumia serious. Wangecheza tu milele bila kupumzika. Kwa hiyo backup yao ni wakina nani? Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Assinki. Kama Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Assinki hawawezi kutoa performance bora pindi ya watu wawili wanapokosekana, ina maana hilo ni tatizo la quality, sio ratiba back to back. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo wasitafute kisingizio Young Africans kuhusiana na ratiba. Ukweli ni kwamba kikosi chao ni finyu, ubora wa kikosi chao ni finyu, kikosi chao kipana kwa kiasi kikubwa kina machaguo mengi ambayo ni backup ya hawa watu wa kikosi cha kwanza, wachezaji wao ni wa kawaida, na huo ndio uhalisia.
Kabwe, vipi tukizungumzia pichi ambayo ilipelekea mchezo wa Simba kuahirishwa, umeridhika nayo namna ambavyo mali ilikuwa inatambaa?
Pitch always za mikoani ni mbovu. Pitch ya leo ile, wewe fikiria, kuna muda mpira ulikuwa unadunda, na nimekwambia hapa Young Africans ilibidi Young Africans leo hii, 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 ilibidi Young Africans leo hii wajaribu kubadilisha style ya kucheza kutoka kwenye kuposesi mpira waanze kucheza na ndi mipira mirefu. Sio vizuri eh? Ilibidi iwe hivyo kwa sababu ya uwanja. Viwanja vya mikoani havijawahi kuwa rafiki. Sio vizuri? Na hii lazima tuongee ukweli, mamlaka kama TFF, bodi ya ligi pamoja na wanaomiliki viwanja kwa maana ya CCM, inabidi hili waliangalie. Thamani ya hii ligi inabebwa na viwanja. Wasipotengeneza hivi viwanja, ina maana thamani ya hii ligi inaangamia. Sio vizuri? Kwa kuna eneo Young Africans leo hii unaweza ukasema kwamba wameangushwa pia na uwanja. Sio vizuri?
Sababu ya uwanja inaingia.
Inaingia. Sababu ya uwanja inaingia leo hii kwa sababu kuna muda ile staili yao ya kucheza ulikuwa huioni, ilibidi wabadilishe staili ya kufanya nini? Ya kucheza kwa sababu ya uwanja. Kwa hiyo ni pia ni moja ya nini? Ya sababu. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi nafikiri Young Africans kuna sababu ambazo wakiziweka kabisa hadharani zina logic. Uwanja, sio vizuri eh? Quality ya kikosi chao imepungua, zina logic, sio vizuri. Lakini kama haitoshi pia kweli mechi hivi kucheza back to back, wachezaji wao kuumia, kwa sababu kiukweli ukiwakosa wachezaji wako muhimu lazima ustruggle. Young Africans wamekosa wachezaji wao muhimu, wanachaje kustruggle ni kitu ambacho hawawezi kukubaliana nacho, lakini huo ndio uhalisia. Young Africans kiukweli hii ni ya kawaida mno, ni ya kawaida mno.
Young Africans
Na kama
Simba msimu huu washinde wenyewe,
sio Simba tuna Azam FC kama watashindwa kuchukua ubingwa kiukweli msimu huu ni aibu.
Kabwe, kuna tukio lilitokea la Attohoula Kouassi Yao alimshikilia mchezaji wa TRA.
Ni aibu. Yes.
Alimng'ang'ania.
Yes.
Lakini mwamba akakomaa akaenda akapiga. Sawa, akapiga akakosa. Haikustahili kuwa penalty.
Ah, no, haikustahili kuwa penalty. Si aliachiwa ni advantage. Aliachiwa ni advantage na hakudondoka. Aliona okay, mimi naweza nikajimudu, nikaingia kwenye box na nikapiga, na akapiga, akakosa.
Angeanguka ingekuwa mzigo huo hapo.
Yaani angeanguka sasa. Yaani ile tukio la Attohoula Kouassi Yao nafikiri ndio sasa ndio hapo tunazungumzia quality. Ingekuwa ni mchezaji mkubwa. Ingekuwa labda ni Yanga. Labda unamfanyia labda vile Prince Dube ama Depu, au ingekuwa ni klabu yoyote kubwa labda Simba au Azam. Unamfanyia mchezaji yoyote mjanja mjanja pale. Ukimvuta vile anadondoka. Na akidondoka kwa sababu ni dokso, ile inastahili red card na penalty. Kwa hiyo Kama TRA yule winga angekuwa ni mjanja, alikuwa anapaswa kudondoka. Kwangu mimi ile ilikuwa ni adhabu ya red card na wangepewa penalti, kwa hiyo wangepata faida mara hizi mara mbili. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwa hiyo lakini kwa sababu hakudondoka, obvious mwamuzi alikuwa sahihi, aliacha kama advantage na yule akaona na nafasi ya kufunga, akakosa shikilia na akacheza.
Kabwe tumalize kwa Yanga hii mpeche mpeche, Simba imejipata.
Kwa hiyo ndio uhalisia. Yes.
Itoshe kusema kwamba safari hii kama Simba wakishindwa kulichukua kombe watiwe viboko.
Vibaya mno. Yaani kwa Yanga hii kweli mpeche mpeche. Yaani kama Simba, Azam. Mimi na deal na hizi timu hizi mbili.
Timu mbili.
Simba na Azam wakishindwa kuchukua ubingwa kwa Yanga hii mpeche mpeche, Yanga hii apeche ya lolo. Trust me. Ujue Azam na Simba inabidi wafukuzwe kwenye hii nchi. Wafukuzwe kabisa. Yaani sio tu kupigwa viboko.
Wakishindwa kuchukua ubingwa mbele ya Young Africans.
Trust me. How? Yaani hii Yanga hii
Yanga ya Buba Jamen
hapana, Yanga ya kawaida mno. Trust, watu wakubali wakatae. Huu ni ukweli mchungu ambao inaweza kuwaumiza. Mimi nachukua pilipili na ndimu na siliba kwenye kidonda. Hii Yanga ni mpeche mpeche. Yanga ni ya peche ya lolo, ni ya kawaida. Si mna vizuri? Wanapewa deni msimu huu. Wanapewa deni msimu huu ya kwamba likifunguliwa dirisha kubwa tu inabidi waingie sokoni haraka sana kusajili quality, kwa sababu wakienda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa kwa kutegemea hawa wakina Pacome Zouzoua, wakina Max Nzengeli, wakina Duke Abuya, wakina Ibrahim Bacca ambao wameshatumika, wamechoka.
msimu huu.
Yaani lazima watu wakubali kwamba ukiacha tu hizi mechi back to back, Ibrahim Bacca, Dickson Job, sijui wakina Pacome Zouzoua wametumika ile Yanga yote ya mafanikio. Kuna muda wanachoka, ni binadamu, sio trekta. Sio vizuri. Wale sio katapila, yani kuna muda wale ni binadamu wanachoka, hawawezi kuwa na consistency ya kuonyesha ubora kwa miaka yote tu wanaonyesha wao ubora. Hapana. Kwa hiyo kuna eneo viongozi wa Young Africans wanakumbushwa kwamba Yanga hii kwa aina hii ya wachezaji waliosajili ni mpeche mpeche kwenye mashindano ya kimataifa. Wakienda kama hawakutokea kwenye hatua za awali, basi watatoka tena kwenye hatua za manini, za makundi. Wawe makini mno.
Kabwe, man of the match unampa nani?
Chobwedo. Mtu hatari kabisa.
Kabwe acha basi.
Chobwedo.
Ramadhani.
Ramadhan Chobwedo mtu hatari. Leo kawaburuza sana wewe.
Alafu pale hatukuangalia bwana nani kapata man of the match.
Afu kweli ujue, yani si hatukuangalia ujue.
Unampa nani leo Chobwedo Ramadhani?
Ramadhan Chobwedo.
Kabwe tuna bando, hebu angalia. Mimi bwana Ramadhani Chobwedo nakataa.
Chobwedo mwamba ni. Mimi sinajua umpendi.
Sio kwamba simpendi.
Hebu tuambie sababu sasa.
Chobwedo leo kawasumbua sana leo.
Eti kwa sababu kapiga kona Diarra kapangua.
Hatari.
Leo Chobwedo si tu kwamba kanandi
Tena ligi kuu hapo tuone.
ligi kuu, ngoja tuende ligi kuu hapa. Chobwedo kama Chobwedo mwamba kabisa. Chobwedo leo kaua. Leo Chobwedo kaua leo. Hawajaposti.
Hebu refresh kidogo.
Bwana, hawajaposti bwana. Mimi naamini wakubali wakatae.
Yanga ingia Yanga kama wenyewe wamepost.
Umeona? Yanga hawezi, mimi nakwambia kweli hamna man of the match hapa. Leo Yanga hamna man of the match bwana wewe.
Nenda TRA. Nenda TRA pengine washaposti.
Labda TRA, ngoja tuangalie hapa. Bwana hamna, hawajaposti. Ila kwa vyovyote kwa lolote.
Ni Chobwedo.
Ramadhan Chobwedo mtu hatari. Anatiririka tu na ule upara kama mimi. Unajua watu wenye upara tunajua sana mpira, ni basi tu mwanangu.
Au sio?
Wenzangu hata mimi nilikuwa napiga sana mdogo wangu.
Kumekucha.
Upande wa kocha wa Young Africans Goncalves ambaye kwa michezo hii miwili ya Azam pamoja na TRA siku ya leo ameweza kufululiza kupata sare. Hii inaweza ikawa ni tatizo katika kibarua chake. Kama tunavyojua hivi vilabu vya Kariakoo huwa vina matatizo haswa. Matokeo yakianza kusuasua basi makocha wanaweza wakaenda pale airport.
Yes. Mimi siamini kama Pedro Gonçalves ni tatizo Young Africans. Kwa sababu mimi nikiangalia namna ambavyo setup ya timu yake ilivyo, nikiangalia ubora wa kikosi Young Africans, napata mashaka ya kwamba tatizo linaweza likawa ni Pedro Gonçalves. Sio vizuri eh? Tatizo la Young Africans ni ubora wa kikosi chao. Yaani hawataki kukubali ya kwamba kuna wachezaji wametumika sana afu wamechoka. Sio vizuri eh? Alafu kuna wachezaji wa kawaida mno ambao wamesajiliwa kuanzia madirisha mawili, dirisha kubwa mpaka dirisha dogo.
Na hata wale wachezaji ambao walitegemewa waje kufanya vizuri pia na wenyewe wamefeli. Mfano Allan Okello bado mpaka hivi sasa hajaonyesha zile cheche ambazo watu wengi walifanya nini, walizitegemea. Hata kama ni wewe, tuongee ukweli, wewe ndio kocha, wewe ndio Pedro Gonçalves, unakuja kwenye timu unamkosa Pacome Zouzoua, winga ni Buba Jammeh, sio vizuri. Upo kwenye timu mshambuliaji wako anaumia Depu na Prince Dube, mshambuliaji wa mwisho unayemtegemea kwenye kikosi Emmanuel Mwanengo. Sijui unanielewa vizuri eh? Alafu kwenye eneo la backline wanaumia Ibrahim Bacca, Frank Assinki, unawategemea na Jobu unamtegemea Frank Assinki na Bakari Nondo Mwamnyeto. How? Kuna eneo Young Africans hawataki kukubali na hii mimi sikufichi. Inabidi siku moja wapewe kipigo heavy kiwakumbushe kwamba ujeuri si uungwana. Si umeona vizuri eh?
Kipigo hivi anapokea kutoka kwa nani?
Timu yoyote tu. Kwa sababu hichi kikosi ndio watamaliza nacho msimu, watarudiana na Azam, watarudiana tena na Simba. Si umeona vizuri eh? Kwa hiyo ina maana kama ikitokea wamepigwa kipigo heavy, trust me, nakwambia ukweli Jemima, kuna eneo wataamka sasa. Kumbe tuko kwenye usingizi mzito, watabadilika. Sisi tunawaambia ukweli, tunawapenda, ndio maana tunawaambia ukweli. Walimfukuza Romain Folz wakisema kwamba Romain Folz ndio tatizo, si ndio maana yake? Lakini ukiangalia Romain Folz alivyocheza na ukiangalia Pedro Gonçalves wana tofauti gani kifalsafa? Huyu naye anatumia transition attacking. Anawasubiria wapinzani kwenye eneo lao, anawashambulia kwa counter attack ama transition. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Romain Folz. Sura vizuri. Mimi nikawa nawaambia Africa zinabidi isajili wachezaji wenye quality, kumpa thamani huyu kocha na sio kumfukuza ukocha. Walivyosuluhu tu mechi ya Mbeya City, kelele zikawa afukuzwe Folz, wakamtimua Folz. Amekuja Pedro Gonçalves. Sasa hivi tena wanasema tena Pedro Gonçalves afukuzwe. Hata wamlete Mourinho Young Africans, Pep Guardiola, kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho, kwa wachezaji hao waliowasajili dirisha kubwa mpaka dirisha dogo, na wachezaji wengi kuchoka, kina Max Nzengeli, kina sijui Pacome Zouzoua kutumika kwa muda mrefu, na haya majeraha wanayopata, trust me, hawawezi kutoboa. Sera ya usajili ya Young Africans katika hichi kipindi cha hivi karibuni imekuwa mbovu, wanasajili wachezaji wa kawaida. Huo ndio ukweli. Sasa hiari yao kukubali ama kukataa, kwa sababu kazi yangu mimi ni kutoa ushauri. Sipati fedha, sipati hasara, sipati chochote. Sio vizuri eh? Kazi yangu mimi ni kushauri. Kama wanaona ushauri wangu ni mzuri watachukua, kama wanaona ushauri wangu ni mbaya waachane nao.
Shukrani sana.
Nashukuru.